As you know, Bongo Boxing TV sisi tunazungumza kuhusiana na mchezo wa masumbwi. Kila kitu kwetu sisi ni boxing tu. Niko na Dulla Mbabe Mzaramo. Ni rais wapi?
Rais wa Mwananyamala, mfalme wa Wazaramo, mbabe wa bondia wote duniani.
Mbabe?
Wa mabondia wote duniani.
Una kibarua tarehe 28. Kipi kipya Tanzania wakitarajia kukiona kutoka kwako?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu niko salama. Napenda kumshukuru mkurugenzi wa Mafia Boxing. Na vile vile napenda kumshukuru mkurugenzi wa Bongo Boxing Safari, wakanisupport sana hapa moja na mbili. Vile vile napenda kumshukuru dada yangu Asha Kabuga. Niko naye. Tukutane tarehe 28 bwana. Tukutane tarehe 28. Huu ni mchezo kama mchezo, unaongelewa kama mchezo lakini hatari vile vile. Kwa hiyo ukiwa na nyoyo nyepesi, tarehe 28 baki nyumbani. Angalia kupitia Wasafi TV. Ukiwa na roho ngumu njoo. Damu ikiruka unafuta, tunaendelea. Yes.
Tutarajie kuiona knockout.
Vizuri tu mapema, wewe ndio professional knockout. Kwani professional knockout ni nani Afrika hii? Dulla Mbabe peke yake.
Dulla, kuna kitu ambacho Watanzania wanataka kukifahamu na wewe utakiweka sawa, utanisaisha kama nitakuwa siko sawa. Dulla anaenda kucheza undercard. Tulitarajia kumuona Dulla anacheza main card. Hii vipi unaweza kuwaambia Watanzania?
Ni ngoma ya kualikwa babu, sio ngoma yetu. Yes, mimi kwa sababu kwanza kiukweli sio kucheza main card kwa sababu nipo kwenye matibabu. Unajua ni kitu ambacho hata raundi yenyewe sidhani kama zinaweza zikafika 8, nadhani 6, bado nipo kwenye matibabu, unajua kiafya niko siko sawa. Kwa hiyo hebu ngoja kwanza, tunaendelea, tunaenda taratibu taratibu, tutafika juu. Tutafika juu. Lakini kwanza kani mkijua niko kwenye matibabu. Kwa hiyo tusikurupuke tu main card. Yes.
Kuzungumza na mashabiki zako na wanachanika kule wakiwa wanasubiri kwa hamu kuona kitu kipya kutoka kwa Dulla Mbabe.
Mimi napenda kuwashukuru ndugu zangu wa Mwananyamala, Swazinta, Vegas, Yakuza kwa kunipenda, wanangu wa Kadile, Mwananyamala Mchangani, kwa Kopa, kwa Kidile. Napenda pia kumshukuru mwanangu Kaniki wa Chanika, diwani mtarajiwa, tuko sawa. Tarehe 28 tutaelewana Kiswahili.